Tumsifu Yesu Kristo. Ni Jumanne katika juma la tatu la Kwaresma, ambayo ni sherehe ya kupashwa habari Mama Bikira Maria. Sherehe hii ni sherehe ya muhimu sana na ya pekee sana katika kanisa, kwa sababu ndiyo mwanzo au taarifa ya kwanza juu ya historia ya wokovu wetu. Kwa hiyo inaitwa sherehe ya kama ya kutaarifiwa kwa umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pale malaika alipotumwa kwenda kumpasha habari Mama Bikira Maria, na Mama Maria akapokea habari ile na akakubali na akapokea na akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akamzaa mkombozi, mwokozi wetu Yesu Kristo, na safari ya ukombozi ikaanza kuanzia hapo taarifa ilipotolewa kwa Mama Bikira Maria. Sherehe hii inatukumbusha kwamba Mungu anatupenda sisi binadamu, anatupenda sana. Lakini kama vile malaika alivyomwambia Mariamu kwamba Bwana yu pamoja nawe, vivyo hivyo na kwetu sisi leo katika maisha yetu, Bwana Mungu yu pamoja nasi tangu wakati huo na katika maisha yetu yote na hata sasa na mpaka mwisho wa dahari yuko pamoja nasi na daima yuko nasi akitulinda, akituongoza, akitusimamia. Lakini hata hivyo pia jambo jingine ambalo tunalojifunza ni kwamba kuupokea ujumbe bila manung'uniko. Kila mara tunapewa ujumbe, taarifa, mafundisho mbalimbali. Wakati mwingine huwa tunayapokea alafu tunaanza kujiuliza uliza maswali, saa nyingine tunanung'unika, lakini Maria anatukumbusha leo kwamba tunapaswa kukubali kwa neno moja tu, mimi ndimi mtumishi wa Bwana na nitendewe kama ulivyonena. Na neno hilo ni zuri sana kwamba niko tayari, sigeuki nyuma, siangalii pembeni, wala siangalii kitu kingine chochote. Naenda mbele na kubali na ninatimiza na ninapokea kile ambacho nimepokea. Na Mariamu alipokea kwa moyo wake wote, kwa nafsi yake yote, na akalibeba lile jambo ndani yake na likawa sehemu ya maisha yake. Nasi tuupokee ujumbe wa Mungu katika maisha yetu, tuweze kuishi na kuupeleka inavyotakiwa. Lakini pia kitu kingine tunachojifunza ni kwamba hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu, hakuna lisilowezekana. Hata malaika alimwambia Mariamu kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mungu, yote yanawezekana. Unahitaji nini? Una mahangaiko gani? Una tabu gani? Mbele ya Mungu yote yanawezekana. Na kama yote yanawezekana, mwamini Mungu, mtumainie Mungu, mkabidhi Mungu njia zako, mkabidhi maisha yako, mkabidhi kila chochote, na utaona mambo yako yakienda. Ninakutakia sherehe njema.